Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Majina yangu ninaitwa Pastor Winnie Kilemo. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Commanding Your Day hapa hapa Chomoza. Karibu sana, ninaamini uko katika wakati mzuri na uko tayari kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako. Haleluya. Siku ya leo tutakuwa tukijifunza nguvu ya ukili chanya katika kukupa siku ya mafanikio. Nguvu ya ukili chanya katika kukupa siku yenye mafanikio. Ukifungua kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, Petro wa kwanza 3:10, neno la Mungu linasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Atakaye kuona siku njema, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, anatakiwa auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Kwa hiyo tutakuwa tukijifunza nguvu ambayo iko katika ukili chanya katika kukupa siku yenye mafanikio. Kama ambavyo tunaona kwamba Petro anatuambia ya kwamba ukitaka kuona siku iliyo njema, you must be very careful na ulimi wako na midomo yako. Kile unachokinena na kile unachokisema kina sehemu kubwa sana ya kuiathiri siku yako. Unapoamka unasema nini? Tunaona Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Kuna ile kanuni ya kioo, ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza nenda ukajitazame kwenye kioo, jiambie ninaweza haya yote ninayotamani kuyafanya siku ya leo. Kama ni mitihani, kama ni activities zozote ambazo unazo katika siku, jitamkie ukili chanya, kwa sababu wewe ndiye nabii wa maisha yako mwenyewe. Na kwa bahati mbaya watu wengi sana wanapoanza siku wanaanza kusema kwa siku ishaharibika, yaani hii siku sijui kama nitachomoza, yaani hii siku sijui kama nini. Lakini siku ya leo nimekuja kukwambia, unapoanza siku yako, tafadhali kuwa makini na kile unachokitamka, kuwa makini na kile unachokiruhusu kutoka kwenye kinywa chako, kwa sababu mazingira yale yote unayoyaona leo nje ni matokeo ya vile ambavyo tumekuwa tukivinena. Hata wanasayansi imekuwa confirmed kwamba maneno mengi ambayo wanadamu huwa wanayazungumza baadaye huja kuwa ukweli. Kwa hiyo siku ya leo tumia siku yako vizuri, nenea vizuri, iwe ni ndoa yako, iwe ni mahusiano yako, iwe ni uchumi wako, iwe ni biashara, iwe ni afya yako. Hata kama unaona kama kuna vitu haviendi, lakini jiambie ya kwamba utafanya vizuri. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali, ukisoma Mithali 18 ule mstari wa 20 na 21, neno la Mungu linasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa maana mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. You can imagine kwamba kumbe mauti na uzima yuko katika nguvu ya ulimi, na tumbo la mtu linajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hivyo wewe ulivyo ni matokeo ya vile ambavyo umekuwa ukijitamkia. Hivyo unaona ni ajabu sana. Kumbe una uwezo wa kugeuza ulimi wako na kuyanena mazuri pasipo kuathiri maisha yako. Yaani ukiamua kuwa na maisha mazuri unaweza. Ukiamua kuwa na siku njema unaweza. Ukiamua kuwa na siku ya baraka unaweza. Ni vile tu utakavyoenda kutumia kinywa chako. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakwambia unapoenda kuianza siku yako, ianze kwa kujitamkia yaliyo mema, yaliyo ya baraka, yaliyo ya heri, yenye staha, yaliyo na neema, na kila neno lililo jema ndilo litoke kwako, na usitoe mabaya. Kuna mwingine anasema ndoa kitu gani bwana? Unaniambia niko kwenye ndoa, ndoa sio bongo. Hii ndoa kwanza sioni ikichomoza. Hii biashara sijui kama itaenda mahali popote. Kwamba kumbe kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu leo hii tumevipata na ni vibaya, Na tukija kujifanyia tathmini, kumbe ni kwa sababu ya maneno ambayo tumeyazungumza mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita, mwezi uliopita, wiki iliyopita. Ukija kuangalia tathmini ya maisha yako, vitu vibaya ambavyo yamkini vinakupata leo ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo umekuwa ukijitamkia. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunavitamka, tunakuwa na hasira, tunatamka kwa sababu tumekasirishwa, we just speak, lakini pasipo kujua kwamba vile vitu vinakuwa kweli na vinatuathiri maisha yetu. Kwa hiyo siku ya leo amua kutamkia siku yako, tumia ukili wako, tumia kinywa chako kutamka yaliyo mema na vitu vitakavyokuwa baraka kwenye maisha yako. Nikupe mfano wa mtu ambaye aliwahi kutumia vibaya kinywa chake. Iko mifano mingi sana. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa niko kwenye usafiri, tulikuwa tunaenda kupanda daladala. Sasa mtu mmoja akasema, yani kwa muda huu sijui kama tutaenda kupata gari. Na mimi nikamwambia tutapata gari na siti tutapata. Yeye yule mama akaniambia tutapata gari lakini siti kwa jioni hii hatutapata. Nikasema sawa, twende. Tulipofika kituoni kweli gari likaja na watu wakaanza kukimbizana. By a coincidence nijikuta ninaingia kwenye gari na nikapata siti. Yani kuna kiti nilikuta tu kimenisubiri nikakaa, na yule mwenzangu hakuweza kupata siti mpaka tunafika kituo alichokuwa anashuka. Na baadaye nikaja nikamwambia, unaona sasa, umeona nguvu ya kile ambacho umekitamka. Ungetamka kwamba ungeweza kupata siti ungepata kweli, lakini kwa sababu ulisema utapata tu gari na siti hautapata, ndivyo imetokea. Na ndivyo yalivyo maisha ya watu wengi sana. Kuna vitu ambavyo vimetutokea katika maisha, kuna vitu vibaya vimetokea katika maisha yetu, na tumekuja kugundua pasipo kujua, kumbe ni vitu ambavyo tumekuwa tukivitamka na vimeathiri maisha yetu, either chanya in a positive way au kwenye eneo la mambo mabaya. Lakini fungua pia kitabu cha pamoja na mimi, kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, tunaona habari ya watu wa Israeli walikuwa wanapitia kwenye kipindi cha njaa sana, na Elisha mfalme akaenda akatafuta nabii katika ile nchi kwamba kwa nini tumekuwa ni watu wa njaa miaka 3 mfululizo, mwaka kwa mwaka, ni nini kinaendelea? Na wakaenda wakamtafuta mtumishi wa Mungu katika mji ule, akapatikana Elisha. Na ukisoma kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 7 tunaona ya kwamba Elisha alitoa unabii ya kwamba ile hali waliokuwa wanaiona itabadilika na kuna kitu kipya kitaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. And tunaona Elisha akitoa unabii kwamba kutakuwa na chakula kizuri. Wafalme wa Pili, Bwana Yesu asifiwe, sura ya 7, tasoma ule mstari wa kwanza. Anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Kama ambavyo nimesema, ukisoma kwenye sura ya 6 ile tunaona kwamba nchi ilikuwa inapitia njaa kali sana, ambapo walipitia kipindi hadi vilikuwa vinauzwa vichwa vya ngamia na mavi ya njiwa, vilikuwa vinauzwa kama chakula na watu walikuwa wanakula. Na ikafikia kipindi wanawake wawili watu wakaanza kulana wenyewe. Kwa hiyo kuna kesi moja ya wanawake wawili ambao walipata njaa sana, walikuwa na watoto, wakakubaliana basi tuue mtoto wako leo tumle, alafu kesho tutamuua wa kwangu. Sasa yule mmoja mwenye hekima alivyoua yule mwenzake wakamla, ilivyofika wakati wa wakwake kuuawa, akasema mimi wa kwangu haliwi. Ikawa ni vita na mfalme akasikia, hali ikawa mbaya, ndo akatafuta mtumishi wa Mungu. Sasa tunaona Elisha alivyokuja akawapa unabii kwamba majira kama yale kesho yake kuna kitu kipya ambacho Bwana angeenda kukifanya katika maisha yao. Na kuna akida au kiongozi ambaye alikuwa anategemewa sana na mfalme. Na yule akida kwenye ule mstari wa pili anasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula.
Kwa tunaona yule akida akalikataa lile neno la mtumishi wa Mungu ambalo alisema kwamba kungekuwa na mabadiliko makubwa katika ile nchi. Na huyu akida akasema hakuna kitu kama hicho, yani hata Mungu angefungua milango na nini, vitu kama hivyo visingetokea. Na nini nataka nikwambie, yumkini umeamka na siku ambayo huoni kabisa tumaini, huoni kabisa kuchomoza. Yumkini una deni kubwa sana, huoni kabisa kwamba unaweza ukalipa hilo deni. Umekuwa kwenye ndoa muda mrefu haujapata watoto, madaktari wamekwambia hakuna kinachowezekana. Ninataka nikwambie usisikilize wanadamu wanasema nini. Bwana ametuma nikwambie, tumia kinywa chako kubadili hali unayoipitia leo. Jiambie wewe ambaye umeambiwa ni tasa huwezi kuzaa, jiambie nitapakata watoto. Jiambie nitanyonyesha. Nenda kwenye kioo kajiambie mimi ni mama wa watoto wengi. Ni masikini leo hii, uko kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anakufukuza. Kajiambie, kajitazame kwenye kioo, jiambie miaka miwili ijayo au mwaka huu nitamiliki nyumba ya kwangu. Unajua, unapotumia nguvu ya ukili katika kutabiri vitu, hautaki kuangalia mazingira yanayokuzunguka. Yumkini kweli mazingira yanayokuzunguka ni mabaya sana, mazingira yanayokuzunguka hayaonyeshi tumaini lolote, lakini wewe jiambie I will make it. Jiambie nitafanikiwa. Jiambie nitakuwa mtu mkuu sana. Jiambie mimi ni mzima. Biblia inasema aliye mgonjwa aseme mimi nina afya. Kwa hiyo tamka, hutaki kuangalia mazingira yanakuambia nini. Wewe sikia neno la Mungu, kwa sababu hata kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kila ambacho Mungu alikiumba, alikiumba kwa kutazama. Biblia inasema nchi ilikuwa imejaa utupu, nayo ilikuwa ni ukiwa, lakini Mungu akasema na vitu vikatokea. Na wewe unaweza ukasema vitu vikatokea. Haijalishi hali yako ya sasa, mazingira yako ya sasa, God can do something out of your words. Sasa tunaona huyu akida ambaye alisema hata Mungu akifungua madirisha yote hamna kitu kama hicho kinawezekana. Baada ya Mungu kufanya sasa, baada ya Mungu kufanya, tunaona nini kilienda kutokea. Ukisoma kwenye ule mstari wa 17, mstari wa 17 anasema, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu alinena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo sahihi katika lango la Samaria. Na yule akida akamjaribu Mungu, mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Mtu wa Mungu, be very careful na vile ambavyo unaenda kuvitamka siku ya leo. Bwana anaweza akafanya kitu cha tofauti, lakini pia kinywa chako kinaweza kayafunga maisha yako ukashindwa kufanikiwa. Huyu mtu alisema hakuna kitu kama hicho, aliona na lakini hakuweza kula. Na wewe asubuhi ya leo kaitamkie siku yako, jitamkie vyema, bariki watoto wako, bariki ndoa yako, bariki biashara yako, bariki huduma yako, bariki uzao wa tumbo lako. Tamka yaliyo mema, tamka yenye baraka, tamka yaliyo na heri. Hata kama mazingira yote yanakuambia haiwezekani, jiambie inawezekana. Mimi naitwa Pastor Winnie Kilemo. Unaweza ukaendelea pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Facebook kuna akaunti ya kawaida ni Winnie Kilemo, lakini kuna Empower Life Ministry. Instagram napatikana kwa jina la Pastor Winnie Kilemo na YouTube Pastor Winnie Kilemo, na tunapatikana pale Goba, barabara ya Goba. Unapanda magari kupitia njia ya Goba, unaomba msaada kushuka kwa Pembe. Barabara kuelekea njia ya Goba, omba msaada kushuka kwa Pembe, utaliona bango kubwa la kanisa. Lakini pia unaweza kutupata kwa namba ya simu 0769141105, 0769141105. Command your day ili siku yako ikawe na baraka. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia.
Asubuhi yako imekuwa.